Kila unaposafiri unaongeza elimu. Katika bahari ya Atlantic Ocean kuna sehemu inasemekana inavuta. Zimepotea meli na ndege nyingi kuliko sehemu nyingine duniani. Sehemu hiyo inaitwa Bermuda Triangle. Kila mmoja anasema na vyake. Sehemu hiyo ina hadithi nyingi. Wengine wanasema kuna uchawi, wengine wanasema bahari inavuta. Na wanasayansi wanasema wamegundua kuna tofauti walipotizama picha ya satellite. Nassor Mahruki aliondoka Panama tarehe 2 Juni 2022 kuelekea kisiwa cha Bermuda.
Bermuda Triangle, nafikiria mliwahi kusikia sifa kisiwa hichi kama kina sifa ya meli ya kupotea, ndege zinapotea katikati, inaitwa Bermuda Triangle. Kwa hivyo ni kisiwa chenye itikadi nyingi sana.
Na kapita katika hiyo sehemu ya Bermuda Triangle.
Ni kawaida usafiri siku zote kuna changamoto. Masaa 36 ya mwanzo ilikuwa upepo mwingi, bahari nzuri, yani bahari imechafuka, lakini upepo wa yahomu. Kwa muda wa masaa 36 ikawa tunaongoza mashindano haya. Tukapita katika kusini mwa kisiwa cha Jamaica, tukaelekea kwenye visiwa vya Cuba. Kwa bahati nzuri au mbaya, tulipofika pale karibu na Cuba, nahodha wetu akasema, jamani, upepo unaonyesha unapungua, tupandisheni juu zaidi kukaribia kwenye kisiwa cha Cuba, kwenye gereza la Guantanamo, ili kwa kutarajia kwamba tukienda kule asubuhi yake tutapata ubaridi wa umande.
Safari ilichukua siku 11 kutoka Panama mpaka Bermuda Island.
Tunakaribia kisiwa cha Bermuda.
Na Zhuhai, chombo alichopanda Nassor, kilichukua nafasi ya 6 katika mashua 11. Nassor alifika salama katika kisiwa cha Bermuda kwa upande mmoja wa Triangle, lakini walipata misukosuko mikubwa kwa upande wa pili wa Bermuda Triangle. Ni safari ya kutoka Bermuda kwenda New York.
Basi kufika saa 5 usiku, ghafla moja tuko na wingu linatanda. Baada ya kutanda wingu, jamani vipi, katika hali ya kushauriana, manake mara moja upepo ukaja mkali sana kiasi ambacho tukashindwa hata kuifungua ile tanga. Kwetu sisi umetokea kama sekunde 30 mpaka dakika moja labda hivi, au pengine dakika 2, siwezi kukumbuka vizuri kwa sababu ilitokea haraka haraka. Basi tanga likachanika. Baada ya kuchanika tanga, baada hapo tukapata mvua kali sana na baridi karibu usiku wa kucha. Lakini asubuhi cha kushangaza ni kwamba ilikuwa shwari, yani tufikiria hakuna kilichotokezea. Kwenye boti nyingine imechana tanga linaloitwa staysail. Staysail kwenye gari kwa mfano kama gia namba 2, nini maana yake? Ni kwamba ni tanga zito kabisa, na kuchana tanga zito kama hilo, basi inakuwa tena si upepo wa vidonge huo, inakuwa ni dharuba. Na usiku huo kwa kweli haikuwa sisi tu, kama boti tatu pia zimechana matanga kama haya, moja hapo kama lile pale unaliona lile pale. Kwa hivyo baada ya hapo tuna safari nzuri, hakutupata tena kitu chochote ambacho cha hatari, isipokuwa boti moja. Baada ya kufika hapa tumepata taarifa na nimeiona, nimepiga picha manake kwamba iligonga nyangumi usiku huo huo, lakini ilikuwa ili mbele kidogo ilibomoka. Baada ya kubomoka mbele kidogo, sema hizi boti zimedesigniwa hata kama ikivunjika upande mmoja, basi maji hayaingii ndani, yanaingia pale palipovunjika tu.
Hi, I'm Dawn. I'm around the world on Seattle. While we were on our race from Bermuda to New York, we hit a whale about 99 miles out from shore.
Kama mnavyoona sasa hivi Ilo kuka lilivyo limekaa upande ni 45 degrees, na hapa hata ikiwa bahari imechafuka vipi, itabidi watu wapike tu mule.
Nassor alifika New York City tarehe 23 Juni 2022.
Go! Where are you now?
New York!
Yeah, baby!
Hey, here we come!
Na anatarajiwa kuondoka tena tarehe 29 Juni kuelekea katika kituo chingine huko Northern Ireland.